Yaani badilika, jifunze kuwa karibu na Mungu wewe mwenyewe, jifunze kujua vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye.
Wengi wamekuwa wagumu kuamini, lakini inatakiwa tuamini tu kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa kama Kiswahili TV. Of course taarifa zilizotufikia ni kuhusiana na mwigizaji kutoka Tanzania Irene Uwoya kufungua kanisa. Unaona? So wengi wanakuwa kama hawaamini. Mimi hapa story naomba nikusogezee vizuri ili uweze kuielewa, lakini nakusihi usiache kusubscribe kwanza, kulike, kucomment na kushare ili wengine waweze kupata taarifa ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa. So kutoka kwa mtu wa karibu kabisa wa Irene Uwoya ambao pia jina naomba tulihifadhi, ametuambia kuwa mwigizaji huyu Irene Uwoya, mwigizaji wa filamu tunafahamu, juzi kati hapa ametoa filamu yake ambayo pia ameigizia mahadhi yake ni ya Kimasai huku huku Arusha. So kwa sasa hivi ameokoka, lakini pia yupo mbioni kufungua kanisa lake ambalo pia limepewa jina la Friends of God, yani marafiki wa Mungu. Lakini pia baadhi ya wadau wengi wameendelea kuhoji na kwamba inawezekana vipi kwa Irene Uwoya anayetarajiwa kuwa mchungaji hivi karibuni kuweza kufuta baadhi ya skendo zake ambazo pia zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Je, Irene Uwoya ataweza vipi kupambana na maneno na matusi ya watu ambao pia waliokuwa wanafahamu maisha yake halisi ya zamani na kuaminisha watu kuwa atakuwa mchungaji mzuri kwenye kanisa lake? Unaona, so maswali ni mengi ya kujiuliza ambao pia wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na taarifa hii ya hivi karibuni kutegemea Irene Uwoya kufungua kanisa lake au kuwa mchungaji rasmi kabisa. Hadi sasa hivi Irene Uwoya bado hajatoa neno lolote kuhusiana na kanisa hilo jipya ambao pia yeye anatarajia kulifungua hivi karibuni. Umeona, so nadhani akitoa kitu chochote au akitoa comment yoyote kuhusiana na taarifa hii, sidhani kama nitakuwa mchoyo wa fadhila kukusogezea taarifa hii kwa ukaribu, kwa sababu nilichagua mimi kuwa mtu pekee kukusogezea kila kitu ambacho kinazunguka kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu kinachozunguka kwenye industry ya burudani, industry ya michezo, industry ya siasa, na nitahakikisha hicho kitu na kitendea haki vilivyo. Unadhani kwa upande wa Irene Uwoya anatakiwa afungue kanisa kweli? Na hata kama akifungua kanisa alifungulie mazingira gani? Alifungulie katika jiji la Dar es Salaam, alifungulie jiji la Arusha, Mbeya kule Mwanza, au mkoa gani ndio sehemu ambapo itakuwa ni nzuri? Kwa sababu tumeona sasa hivi wachungaji wengi wana makanisa na kazi kubwa ni kuendelea kukumbusha waumini kwamba hivi karibuni Mungu anakuja au Yesu atarudi na kutuchukua na kwenda kule kuishi kwenye maisha mengine kabisa, maisha ya starehe, maisha ambayo ni mazuri, si ndio? So weka comment yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi ni Geita Finest, Mr. Kodi 133 Morning Surf. Siku zote wewe usiache kusahau kabisa kusubscribe. Kusubscribe ndio kitu cha kwanza hapo, kulike, kucomment. Cha mwisho kabisa unaweza ukashare kwa ndugu zako ambao pia inatakiwa wafahamu taarifa kama hizi hapa, si ndio? Yeah.